Yaani unalazimishwa kufanya kitu upende usipende. Na jibu nyingine nilikwambia hapa jana. Ruto atajaribu juu chini bako uingie kwa serikali yake. Si umetoka leo. Hesabu 1 week tena utarudishwa 10 million.
20 million iende.
Tena 1 week usikwe 10 million. Campaign. Wakisaka kuweka ndani utoe kazi bill, Raila chukua. Amerika. Waende wafanye campaign ya Raila Amolo Odinga. So ni kitu ya uchungu. Sasa mtu wake unajua nitatoa 5 million wapi? 5 million tutatoa wapi? Tutatoa wapi 5 million? Tuko Kenya gani? Na wenye watu hii shida ni watu wa Mount Kenya. Mnatupea kitu yenye hatutaki.
Yes.
Tuliomba Mungu, Mungu hakutusikia. Sasa mimi nashindwa, kwani ule Mungu wa kitambo na Mungu wa siku hizi zifanani? Tuliomba Mungu atupe Raila Amolo Odinga, akatupea mwenye kwa tunataka. So sasa hii Kenya bora uishi, Kenya bora uishi, ukule usikule, bora uishi, bora Kenya bora uishi. Muta kama wewe ni mnyonge, hatunategemea utatoka utapata kitu kwa serikali ya Ruto? Hakuna. Hakuna. Sisi sio wajinga bwana. Uhuru alikuwa anakunywa pombe. Eri serikali ya mlevi kushinda serikali ya Yesu. Hatutaki serikali ya Yesu. Hatutaki serikali ya Yesu. Hata mwenye anataka president kusimama president 2027, ukikuja unakuja na mambo ya church, hatuna kuchagua. Kuja kama wewe ni mlevi. Tunataka kuja na pombe ukikunywa, tunakuchagua. Ukikuja na Bible umeshika, hatuna kuchagua. Vuta hata bangi. Hebu tuchague Wajackoyah. Kushinda mtule Ruto anajua verse zote ya Bible. Sijui Ezekiel, sijui Zakayo, sijui zote anajua. So ele serikali ya mlevi kushinda serikali ya Yesu. Mtu anaua watu ati ametoroka sel. Ukiongea Subaru. Na nimeona yani Ruto jana alitoa Subaru zote kwa mtu mmoja. Yani Jimmy Wanjigi alitoa Subaru yote. Yani Jimmy Wanjigi alisikwa ni kama William Samoei anaenda mahali. Magari zinafuatana hivi. Ati ni kama, na mtu amejipeleka. Mbona unamweka ndani? Ma Gen Z. Ma Gen Z.
Yes.
Wewe mtu mkubwa, wewe ni Gen Z. Ma Gen Z.
Yes.
Ma Gen Z. Hata mimi raundi. Kulingana venye sister yangu aliuliwa Kwale. Na mwenye aliua sister yangu anawachiliwa anaenda.
Hawa.
Ati tukiongea tunaambia tusiongee. Mio moja kababa mamangu alizaa siku moja. Najua la, kuzaliwa ni bahati. Utakufa. Sisi watu tutakufa.
Hawa.
Tutakufa. Hata wewe mwenye unaua watu utakufa. Kwani wewe ni maya utakufa? Hata tukiongea bado tunaweka kwa sababu. Kwani kuna mawe Kenya hii? Ama kuna mwenye mamake hakubeba kwa tumbo yake mwezi 9? Kwani sisi tulizaliwa mwezi 8? Bwana, sisi si wajinga wa Kenya. Tuambiwe ukweli. Huyu jamaa alitoroka aje? Kama angekuwa ule Goliath wa Kangemi, tunajua basi alipanda juu akakata. So bwana, sisi si wajinga.
Sawa sawa, next. Sungu sungu.